Ndugu yangu huyu kutoka Dodoma alitaka kufahamu, TR Msigwa, mtu anayepata maambukizi kwa maana vipimo vilionyesha mistari miwili, lakini mstari wa positive ukawa hafifu, maana yake umepungua sana. Je, akitumia dawa ya 4A9 mstari huu utapotea? Na mstari ukipotea atakuwa hana virusi? Hili ndo swali lake. Ni swali zuri sana, lakini tatizo la swali hili ni mambo makuu matatu. Jambo la kwanza lipo kwa wale waliopokea taaluma ya virusi. Jambo la pili lipo kwa wale walioelekezwa kuhusu virusi. Ukweli na usahihi wa jibu hili ni hivi. Mwili hutengeneza antibody kwa kila kinachoingia katika mwili. Hutengeneza askari wa kuja kupambana na kile kilichoingia, na askari wale hubaki kama kumbukumbu kuwa mwili huu uliwahi kuvamiwa na typhoid, mwili huu uliwahi kuvamiwa na TB, mwili huu uliwahi kuvamiwa na kila kitu, ukaacha kumbukumbu yake, inakuwa ni kumbukumbu. Kwa hiyo mtu anayepata virusi vinaoleta ukimwi kwa tafsiri hiyo, kwa lugha hiyo niliulizwa swali na huyu jamaa yangu kutoka Dodoma, ule mstari unaweza ukapotea, lakini lazima ufahamu ule mstari na virusi ni baina samai wal ardhi, ni vitu viwili viko mbali mbali sana. Mstari ni antibody zinaotambulisha kama mwili kuna kitu, na sisi watu wenye kufikiri zaidi tulisema mimi TR Msigwa ukiniambia nina HIV kwa kipimo kile, naweza nikatafuta pesa nikakupeleka mahakamani, kwa sababu mwili umetengeneza antibodies zinaokuja kuashiria kuna kitu fulani katika mwili. Ile mistari haikupi ruksa wewe uniambie mimi na HIV. Lakini kwa sababu ya uelewa na dunia imeshaelewa hivyo na wakubwa wanalazimisha iwe hivyo, kwa hiyo kama umeniuliza mimi nasema zile ni antibody zilotoa taarifa kama mwili wako kuna kitu kimezidi au kimekuja kinacholeta madhara katika mwili wako. Kwa hiyo lazima tuchunguze kitu hicho ni kitu gani. Ndio maana wataalamu wakatengeneza mashine inayoikagua damu, kwenye damu kuna nini. Wakakuta damu imekopi kiwango fulani kinachoweza kuleta madhara katika mwili. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni virusi, lakini kwa lugha nyingine ukasema ni madhara yanayoharibu mwelekeo wa mwili na kupoteza mwelekeo wa mwili. Sasa tunarudi katika kuhitimisha jawabu la swali liloulizwa. Je, 4A9 inaweza ikaupoteza ule mstari na mtu yule asirudi tena kuugua HIV? Kuna majibu mawili. Jibu la kwanza, kazi ya 4A9 ni kuimarisha mfumo wa kinga na kupoteza mwelekeo wa virusi na hatimaye damu isione kitu. Lakini 4A9 haiupotezi ule mstari wa positive. La. Zile antibody tumetengeneza utaratibu mwingine ambao utakuja kuufuta ule, na bado haujakuwa na asilimia kubwa, ni kwenye takriban sasa tunakwenda kwenye asilimia 50. Kuna wengine unafutika, kuna wengine unachelewa kufutika. Na wale waliokuwa na group O ambao ni strong sana unachelewa sana kufutika, lakini unakwenda vizuri. Kitu nachoweza kuambia ndugu yangu wa Dodoma, hata aje nani kutoka wapi kuhusu swala la virusi kwenye damu, tunalimaliza bila shaka aina yoyote na bila hofu aina yoyote, na tuna asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenye kuondoa virusi kwenye damu kwa asilimia 100, tumefanikiwa kuongeza kinga kwa asilimia 100. Tunachokwenda sasa kumaliza tafiti yetu ya mwisho na si muhimu sana ni kuhakikisha mwili unapoteza memory, kumbukumbu kuwa mtu huyo aliwahi kuambukizwa na kitu fulani katika maisha yake. Kwa hiyo ukitumia 4A9 kwa mujibu wa kuondoa virusi na kuimarisha kinga utakuwa uko sawa. Kwa mujibu wa kuiondoa antibody au kufuta ule mstari wa positive, bado tuna asilimia 50 katika kulitatua tatizo hilo. Lakini tunaendelea kufanya hivyo kwa sababu kuu mbili. Mimi nakutana na watu wengi sana, lakini asilimia kubwa watu nakutana nao ni wanawake wanaolia kwa sababu wametaka kwenda kuolewa, ana mchumba wake, akienda kupima anaambiwa ni positive, anakata tamaa, analia, anapoteza mwelekeo. Hili ndio linalonifanya niendelee kupanua wigo Wa kufanya tafiti hiyo, lakini kisayansi au kwa mujibu wa sayansi ya dunia haina maana yoyote, kwa sababu mwili una kawaida kutengeneza kumbukumbu na kumbukumbu inabaki katika mwili wa mwanadamu, lakini haileti ishara kama we ni mgonjwa. Inasema uliwahi kuugua ugonjwa fulani. Hata dada zetu hawa wanaopata ujauzito, akitoa mimba ndani ya wiki moja mbili, akipima ule mstari bado utaonyesha ni positive. Hata ukiugua TB, ukipona TB, bado ukipima utaonekana kuna alama ya TB. Kwa hiyo mwili una kawaida wa kufanya vitu kama hivyo, lakini jibu lako nimelijibu kwa ufasaha. Ukiona hujaridhika unaweza ukanitafuta tena, lakini ukiniona sipokei simu usiwe na hofu. Nikimaliza shughuli zangu nitakupigia na nitakuonesha, nitakujibu swali lako pasipo mashaka yoyote, pasipo hofu yoyote, na tunaweza kufanya hivyo wakati wote pale tunapopata fursa na nafasi ya kufanya hivyo. Hilo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, mimi sipendi sana kuizungumzia ARV kwa sababu si kampuni ambayo mimi nafanya kazi, sina mamlaka ya kuizungumzia, isipokuwa ni waombe wanaopenda kuuliza maswali ya namna hii, ni vyema mkawauliza wenye kutengeneza dawa au kama hamwajui mkawauliza madaktari. Mimi sipendi kuingia kwenye migogoro na makampuni au na taasisi zenye mambo kama hayo. Alafu mimi natengeneza dawa ambayo inapambana na virusi na kuwasaidia watu wengine, nikiwa nawajibu kampuni zingine na kuwa sitendi haki na si sawa. Kwa hiyo sipendi kujibu maswali hayo, isipokuwa sisi tunaamini miezi miwili ijayo tunamaliza kujipanga na tutatangaza rasmi, kama sio Tanzania tutatangaza nje ya nchi, kwa sababu mimi nasafiri sana kwenda kwenye nchi nyingi, na bahati nzuri nchi ninazokwenda naheshimika sana na ninakubalika sana kutokana na ule uwezo wangu wa kuwasaidia watu tofauti tofauti kwenye mataifa hayo. Kwa hiyo sina hofu taifa nitakaloamua kwenda kufuata taratibu hizo na kupewa nafasi ya kuweza kutangaza, lakini tuna asilimia kubwa tutatangazia ndani ya nchi kutokana na mitazamo ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo TR Msigwa atafanya hivyo wakati ukifika. Kwa mimi kutangaza, nafikiri bado muda si mrefu tutafanya hivyo. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, ametaka kujua, je, akitumia 4A9 ikaonekana amepona, ugonjwa ule utarudi au haurudi? Hili swali dogo sana, lakini tunaweza tukalipanua kidogo, tukalipanua ili kuwasaidia watu. Inawezekana ukashindwa kudhibiti hisia zako, ukakutana na mtu bila kujua taarifa yake ya afya yake. Ili si jambo zuri hata kidogo. Hata kama unampenda mtu namna gani, mpe muda ili utizame tabia yake, utizame historia yake, kisha utizame afya yake, ndio muanze mahusiano. Gharama za matibabu jamani zinakuwa kubwa sana. Nilikuwa naongea na nchi fulani juzi, sasa hivi dawa hizi za ARV katika nchi hizo watu hawapewi kwa maana hakuna. Kwa hiyo wagonjwa sasa wanahangaika kumtafuta TR Msigwa kuanza kutumia. Hata wale walikuwa wanasema watumii dawa za TR Msigwa, sasa wao wameanza kunipigia na kunieleza kuwa nchi yao dawa hizo zimeadimika, hawana za kutoa kwa sababu ya magonjwa haya yaliyotuvamia sasa hivi ya corona. Kwa hiyo uwe makini katika safari ya maisha yako, kwa faida yako mwenyewe, lakini kwa faida ya taifa lako na familia yako. Ukiwa unashawishika haraka, utizame historia ya mtu, ukaanza kujenga mahusiano naye wakati hujui taarifa ya mwili wake ikoje, unakwenda kuangamiza ndoto yako, unakwenda kukusanya maradhi yasiyostahiki katika safari ya maisha yako pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Ni vyema ukaamua kwa dhati kujua unachofanya na kufanya unachojua. Ukitibiwa malaria ukapona, lazima ujilinde ili usije ukapata malaria tena. Ili ni jambo muhimu sana. Kama hautojilinda, tafsiri yake unaweza ukapata magonjwa mengine. Lakini mimi kuna watu watatu ambao wao ni marafiki zangu wa karibu sana sana sana, tena wasomi wa hali ya juu na wana uwezo, mmoja na uwezo hata kupima, unaenda kupima Uingereza. Yeye sasa tuna mwaka wa 9. Nilimtengenezea dawa aina ya vidonge viwili. Ni rafiki yangu sana sana kabisa, niliamua kumpa vidonge hivi, lakini tunashukuru tumeshapata mtoto ambaye hajaathirika na mkewe hajaathirika, Yeye hajapata maambukizi mapya na tumeziwia ile. Ni tafiti moja nilikuwa naifanya nikajaribu kwake kama kumpa shukurani fulani, na hii tutaipanua wigo tutapoanza kusambaza dawa yetu hii. Ndio tutafanya tafiti ya mwisho kama chanjo ya kuziwia maambukizi mapya, lakini tukipanua wigo wa wakufunzi na kutoa taarifa au elimu kwa watu wa tabaka kama tatu nne. Tabaka ya kwanza ni wafungwa. Mazingira ya watu wanaoishi magerezani hupelekea kuwa na mahusiano ya namna moja, na hiyo ni chanzo kikubwa cha kuleta maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi au kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna hawa watu wanaofanya kazi ya ukahaba, wako sehemu hatarishi zaidi. Lakini kuna watu wale wanaovuta unga kwa kutokuwa makini, kutumia sindano zinaweza akatumia yeye akatumia mtu mwingine, watu wa ulevi, hawa wako katika sehemu hatarishi katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo ndoto yetu tutakapoanza kutangaza, tutakapojenga uwezo mzuri wa kiuchumi, lazima tutengeneze timu maalum, kazi yake yenyewe ni kuelimisha jamii yenye jamii tofauti tofauti, wenye mazingira tofauti tofauti, ili kuinusuru taifa na kuendelea kupoteza watu wengi kuingia katika maradhi ambayo yanagharimu hela nyingi sana kuyapatia jawabu kuliko kitu ambacho unachofikiria. Serikali nyingi zinagharamia, lakini ni mzigo mzito sana. Kuna mtu anatumia ARV awamu ya kwanza, kuna mtu anaenda kutumia ARV awamu ya pili, wenyewe wanaita second line, ambayo gharama yake ni kubwa sana. Gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na kikosi ambacho kinatoa taaluma ili kuelimisha watu wajiepushe na madhara ambayo yanaweza yakapatikana kwa wao kutokuwa makini. Lakini kazi kubwa ambayo inagharimu bara la Afrika ni ajira. Mtu kutokuwa na ajira nzuri anaweza akashawishika kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi pasipo kujua madhara anaweza kuyapata. Kuna vijana wengi ambao wanalelewa na wanawake watu wazima ambao kwa kweli afya zao sio nzuri kwa sababu ya ukosefu wa kipato, na wanapenda vitu vizuri, wanakuwa ni watumwa wa mapenzi na hatimaye wanapoteza ndoto yao, wanajikuta wameathirika. Yule mama anakuwa ni mwathirika au yule baba anakuwa ni mwathirika kwa sababu tu ya kipato duni, ya mazingira kutokuwa rafiki, anaamua kushirikiana na mtu ambaye kwa kweli afya yake sio bora. Kwa hiyo vitu ya namna hii lazima tuwe na ndoto navyo kwa kuwekea wakufunzi wanaoweza wakawa wanaelimisha ili watu waweze kuelewa madhara gani mtu anaweza akayapata kwa kutokujua anachofanya na kufanya asichojua. Kwa hiyo dhamira yetu ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa jamii ili jamii ikae sawa, lakini hasa kufanya uchunguzi wa kina, kwa nini watu hawaelewi, kwa nini watu hawajitafutia ajira tofauti tofauti ili waondokane kwenye dimbwi la ukosefu wa ajira. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifikiria tunaweza kusema, na sisi tunaamini tunakwenda kwenye biashara kubwa sana. Dawa ya matatizo haya ya virusi vinavyoleta ukimwi ni biashara kubwa sana, inahitaji mtu mwenye akili yenye kukua, sio cheti chako tu, hapana. Lazima uwe na akili yenye kukua, uwe una uwezo na uwe unajua unachofanya ni nini. Bila hivyo utapoteza maisha haraka, utapoteza mwelekeo haraka. Wanaofanya kazi hii ni wale wenye uwezo mkubwa na wenye hela nyingi sana. Kwa muda mwingi TR Msigwa alikuwa anajipima uwezo wake wa kiakili na kutengeneza hoja na kuona anawezaje kukabiliana na hawa mabilionia katika kuingia katika utaratibu wa biashara hizo. Tunashukuru kuona nchi ya Tanzania inaonesha namna gani sasa inathamini kiasi kikubwa dawa zinazotengenezwa na wadawa baada ya kuzisajili, lakini vile vile kuona ni moja ya njia sahihi inaweza kuleta jawabu, na tutaanzia hapo kuona tunakwenda vyema kuhakikisha dhamira na ndoto yetu inakamilika, kuhakikisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanatumia dawa ambayo inatokana na mali asili yetu, lakini imetengenezwa na Mtanzania, lakini haina kemiko aina yoyote, haina kemikali aina yoyote ile katika utengenezaji wa dawa ile na matumizi ya dawa hiyo. Kwa hiyo hii ni jambo muhimu sana ambalo nimependa kuzungumza leo, lakini dhamira kubwa ilikuwa ni kumjibu ndugu yangu. Nikaona swali lake hili linaweza watu wengi wanajiuliza, lakini wameshindwa kuniuliza, ndio maana nimelijibu kwa njia ya mitandao ili watu wengi waweze kupata jawabu hilo, lakini wasichoke kuwasiliana na mimi, lakini wakiona sipatikani kwa muda ule wasivunjike moyo.
Ni mambo nakuwa na mambo mengi, lakini nikipata fursa naweza nikajibu simu, nikipata fursa naweza nikajibu maswali hayo kupitia mtandao wetu wa kijamii au YouTube yetu au channel yetu yote utakavyoita TR4 Media, ukaingia ukapata jawabu kama hili jawabu nalolitoa leo. Nakaribisha maswali kutoka kwa mwanachuoni yote, kutoka kwa mtu yoyote tu, anaweza akaniuliza wakati wote, muda wote, lakini muda wa kujibu utakuwa ni muda maalum pale tu unapopata fursa ya kuweza kulijibu swali hilo. Niwashukuruni sana na niwatakie jioni njema na kazi njema. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.